Hivi sasa inaonekana swala la kulala kwa Diamond Platnumz ni moja kati ya swala ambalo halizingatii kabisa, kwani mara kwa mara amekuwa akionekana huku mara kule, tena nyakati za usiku. Kifupi naweza kusema kuwa Simba hapati muda wa kutosha wa kupumzika kama ilivyo kwetu sisi walala hoi, kwani unajikuta unalala saa 1 usiku na unaamka kesho yake saa 3 asubuhi. Pia mchana lazima ulale kwa sababu unakuwa na usingizi kinoma noma. Lakini mambo yako tofauti kwa Diamond Platnumz kwa sababu wote tunafahamu kuwa juzi alikuwa huko Zanzibar katika usiku wa tuzo za Trace Music Award ambako amefanikiwa kushinda tuzo moja na kuwashinda wasanii kama vile wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Rema na wasanii wengine wengi sana wakubwa wa barani Afrika. Na siku ya jana alikuwepo huko Tanga kumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan, na usiku wa leo amewasili katika fainali za BSS akiwa ameambatana na D-Voice. Haieleweki Dar es Salaam kaingia saa ngapi, lakini hivi sasa tayari kashawasili katika fainali za BSS. Hebu acha tumtazame kidogo.
Washa receiver. Washa receiver kabisa.
Ungesogea tu hapo dada zangu, ungesogea hapo, ungesogea. Mshindi. Ungesogea hapo.
Atapita hapa na kupiga naye story za hapa na pale kujua
Namna gani ambavyo kama tutaweza kufikisha
kuhusiana na huu msimu wa BSS.
Tuko wenyewe Nasibu, no interview but Assalamu alaikum Chibu.
Sikio nasikiaga nikikumbuka kaneno mapenzi kaneno kafupi kana mambo mengi unayempenda atakuzingua sibangesema mapema ameniacha nimeza sasa eti kutoka mimi sina sijui nifanye nini. Mpaka leo nimebaki katikati. Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa mashindani. Umepati na kosa wakutaka Yesu wakutaka kuongeza wanakusimba anaitwa Kuma rafiki wangu pesa nani? Mwenzenu rafiki tunaimba we mwenzenu nimekoma, siwaoni mbele, siwaoni mbele, siwaoni mbele kule, sio twende na papa mabimba eti papa twende sasa, eti papa mabimba ona papa twende ayo baka Jesu baka Jesu twende papa mabimba eti papa mabimba ona papa mabimba na papa twende ayo baka Jesu baka Jesu Funguyo. Piga makofi, haya twende, piga makofi, piga na wanangu. Sio, wanangu, tuna foto. Toseka mote. Twanga selfie. Ego tite. Asalamu eti nataka nione unapiga makofi.
Tuma selfie. Ebo DJ. Natioka nini? Ay, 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 ay. Haya na mio. Ebo, ebo. Haya, piga makofi tuondoke. Na makofi tuondoke. Kule mwisho, kule mwisho, kule mwisho. Ule makofi, makofi, makofi. Tunatoka foto wote. Chukua simu yako, chukua simu yako juu, chukua simu yako juu. Haya, ay, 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 ay. Tuna foto.
Naomba makofi tena. Please. Makofi tena.
Mwenyezi Mungu atakusaidia na Wasafi Media watakusaidia.
Amen. Amen. Thank you. Salum, umekuja na nani usiku wa leo?
Nimekuja mwenyewe, lakini waliokuja kwa ajili yangu ni wengi. Naomba kwa niaba ya wote, ladies and gentlemen, naomba nimsimamishe mzazi wangu, baba yangu mzazi, Mzee Kulwa, popote ulipo naomba upungie mkono. Yes. Mwamba kabisa.
Asante sana. Thank you. Asante Mzee Kulwa. Naamini wazazi wana cha kujifunza kutoka kwako. Thank you very much for supporting Salum. Kevin, naomba njia tafadhali ya kukusanya pesa. Na naomba bakuli kwenye stage la kuokota pesa kwa mara nyingine tena. Kevin na Faza, please find a way.
Mwenyezi Mungu atakusaidia na Wasafi Media watakusaidia.
Amen. Amen. Thank you. Salum, umekuja na nani usiku wa leo?
Nimekuja mwenyewe, lakini waliokuja kwa ajili yangu ni wengi. Naomba kwa niaba ya wote, ladies and gentlemen, naomba nimsimamishe mzazi wangu, baba yangu mzazi, Mzee Kulwa, popote ulipo naomba upungie mkono. Yes. Mwamba kabisa.
Asante sana. Thank you. Asante Mzee Kulwa. Naamini wazazi wana cha kujifunza kutoka kwa.
Mwenyezi Mungu atakusaidia na Wasafi Media watakusaidia.
Amen. Amen. Thank you. Salum, umekuja na nani usiku wa leo?
Nimekuja mwenyewe, lakini waliokuja kwa ajili yangu ni wengi. Naomba kwa niaba ya wote, ladies and gentlemen, naomba nimsimamishe mzazi wangu, baba yangu mzazi, Mzee Kulwa, popote ulipo naomba upungie mkono. Yes. Mwamba kabisa.
Hakikisha unaniambia maoni yako kwenye sehemu ya comment. Pia kama umependezwa na video hii usisahau kulike na kushare. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.